Guys, naamini mko poa, ni Miracle 2000 TV gisi mnavyojua. Leo bwana tulitoka kwetu Charlotte tukatembelea town nyingine yenyewe wanaita Greensboro. Leo tulikuwa mupari msherehe ya walisema ni nini, ni launch album kama ni hivyo guys, sijue, lakini watu wa comment section wenyewe wanavizoea, please mcomment hapo kwa comment section mtuambie ni nini. Yaani ni mwimbaji wa gospel song alikuwa akifanya nini, akifungua album zake ya nyimbo zake zenye alitoa. So katika sherehe tulikuwa na MC mmoja mzuri sana, nafikiri mnamuona pembeni yangu, na awezi akajitambulisha, atajitambulisha kwa majina zake na mtamjua yeye ni nani. Shikamoo.
Marahaba, niko poa kabisa.
Uko poa? Kwa majina?
Ya, kwa majina nafahamika katika jina la Alex. Ya, natokea katika state ya South Carolina, Columbia. Ya, na mimi nashukuru sana kwa kunioji.
Mimi nilifurahi, I mean mimi nilifikiri eti uko wa hapa Greensboro.
Amna, mimi na mimi nasafiri.
E, na uko mgeni.
Ya.
Oh, asante kwa kujituma. Na asante kwa kusapoti mtu wa Greensboro.
Ya.
Okay, so leo tulikuwa katika party, tuliona ulikuwa MC. Saiko wewe ama nimejidanganya?
Ya, ndo mimi.
Wewe ndo MC.
Ya.
So bia MC ulijifunzia na ulijifunza ukamaliza degree ama ni talent ama ni nini?
Ya, niwe mkweli sana. UMC mimi wala sikusomea, ila ni kipaji. Ya, ni kipaji kwa sababu UMC unatokana na gisi unakuwa mshapu wa kuongea. Ya, mimi waga sikusomea UMC.
Okay, ulijizaliwa kwa kuta huko MC ya. Ulizaliwa kwa kujikuta huko MC.
Ya, nimezaliwa nikajikuta niko mwongeaji sana.
Wow. Unaweza baba, unaweza kabisa. Leo uliperform vizuri sana.
Asante sana.
Na leo kipindi tulikuwa katika sherehe, niliona uliimba mzuri, wimbo wa mzuri sana. Kwanza nakupa pongezi, congratulations kwa hiyo wimbo.
Asante.
Ni tamu sana.
Oh, asante sana.
Ni wimbo wako wewe mwenyewe?
Ya, ni wimbo wangu mimi mwenyewe.
Uliimba siku gani?
Ya, mnapo tarehe naweza kasahau, lakini ni wimbo wangu.
Ni wimbo wako. So wewe ni mwimbaji?
Ya, mimi ni mwimbaji.
Tangu lini uko mwimbaji?
Ya, ningelisema kwanza mimi ni mwimbaji kutoka Deep Africa, ila nilikuwa mwimbaji mwenye najiunga na kundi. Ya, sikuwa mwimbaji wenye kuimba nyimbo zangu, lakini nilikuwa mwimbaji wenye kundi lingine walikuwa wakitufunza.
Okay.
Ya.
So na uko mwimbaji wa gospel song peke yake ama na uko mwimbaji wa nyimbo za dunia?
No, mimi niko mwimbaji wa gospel.
Gospel. So uko msanii?
Ya, niko msanii, so msanii kivile cha ulimwengu, lakini niko msanii wa Yesu.
Unaweza niambia different between msanii na mwimbaji wa gospel song
Ya, utofauti upo.
ni gani?
Unajua wale wanaimba muziki ya kidunia sio kwamba ngweti wanalitukuza jina lake Mungu. Hapana.
Unatukuza nani?
Wanamtukuza shetani.
Unasema nini?
Ya, wanamtukuza shetani, sio kama wanawatukana, bali nao ni business yao, lakini hawamtukuzi Mungu.
Mimi nilifikiri labda uko kwenye business lakini hawamtukuze shetani wala hawamtukuze mtu yoyote wala wanaimbia tu dunia.
Hapana, wako kwenye business na wanamtukuza shetani.
Really? Guys, watu wasanii wenye mnaona interview, please mcomment mtuambie kweli mnamtukuza shetani au je, tuelewe juu mimi nakuwa confused. So wewe unaimba kuna mtukuza Mungu.
Ya, anamtukuza Mungu.
Wale wengine wanamtukuza Ay guys, really?
shetani.
So uko na YouTube channel?
Ya, niko na YouTube channel.
YouTube channel yako ni gani? Juu watazamaji wa Miracle, vipenzi vya Miracle TV guys, mujikaze mwende kwa channel yake yenye atasema, please. Show love guys, show love now. Mumsaidie, anamwimbia Mungu. Na ukiona mtu mwenye iko kwa hii age anamwimbia Mungu, ni mchaguliwa peke yake. Please subscribe kwa channel, like, comment, ulike na comment na ushare. Hebu tuambie channel yako.
Ya, ningelipenda kwanza kuwatangazia channel yangu inaitwa Lusambi Alexandre. Ya, ndo channel yangu hiyo.
Iseme tena juu na mimi sikusikia iliko sana, mtazamaji akusikie.
Ya, majina ya channel yangu naitwa mimi Lusambi Alexandre. Ukiandika hiyo kwenye YouTube utakwenda kuona channel yangu.
Please guys, mlike na mcomment na msubscribe. So jina lako ulisema ni?
Jina yangu ambayo naitwa kiufupi Yeye inaitwa mtaani Alex.
Alex.
Yeah.
So Alex, hii miaka yako yenye niko naona haiko easy kutumikia Mungu wala kuimbia Mungu. How do you manage it? Yani nasikia unaelewa gisi una vihando unaweza kaje kutumikia Mungu, haukunywi pombe, hauende nje, ufanye nini, unaweza kae tu?
Unajua, cha kwanza niseme kwanza, vijana wenzangu ambao mnatutazama, niseme kwanza kumtumikia Mungu ni jambo la heri na ni jambo ambalo linatufanya sisi vijana tuwe imara. Ya kitu ambacho mimi kwanza kwa hii age yangu hapa sasa hivi nimeonaga nikiangalia vijana wengi tunapotea katika kunywa mapombe, kutembelea maovu, lakini nikakia gundua kwamba tukijisogeza mbele ya uso wake Mungu, naona yote yanawezekana. Ya kwa kuwa hata kipaji hiki ambacho tunacho ni uwezo wake Mungu. Ya kwa hiyo ningeshauri tu wenzangu vijana tujue gisi ya kujisogeza mbele ya uso wa Mungu. Ya.
Oh, wow. So Alex, uko Mbembe?
Ya, mimi niko Mbembe.
Uko Mbembe. So Alex, sorry kukuuliza hii swali, unijibie kama unapenda, kama upendi, if you don't mind hakuna shida. Unaamini uchawi na ulozi?
Kuamini uchawi na ulozi? Mimi siuamini.
Like that. You know mi na mi kwangu siamini uchawi na mlozi na siamini mzimu. Njoo sijawahi ona mzimu, sijawahi ona mchawi, sijawahi ona mlozi. Lakini unasikia watu wanasema oh, Wabembe ni walozi, oh mtu aliyelozi. Kila mwenye alikufa hapa Marekani wanasemaka ni ulozi au ni uchawi. Je, unaamini hivyo?
No, siwezi sema kwamba mimi naamini hivyo, siamini.
Wakisema tu ni uchawi, unaona tu ni bongo.
Wakisema ni uchawi, mimi naona ni uongo.
Exactly. Hata mi pia naonaka ni uongo. Alexi, gisi unasema eti hauamini uchawi au nini, ni kweli. Hii dunia itukwamo, watu wanaishi mdunia na hawajue. Ukiamini kitu kweli, kikuwe kibaya kitakufikia, kikuwe kizuri kitakufikia. Unajua hivyo. Ukiamini kama uko mgonjwa, unaamini utapona, unaponaga. Ukiwa uko mgonjwa maraba, hii magonjwa tu itaniuaka, ni kweli na kuuaka. So gisi yeye anaamini hakuna uchawi, hakuna ulozi, hata mchawi kujaribie hawezi kuweza. Kile ni kia kwanza benye mlikuwa hamjue hii point. Kama unaamini uchawi, mchawi akikuia anakuweza bie. Kama unaamini ulozi, wakikuloga uchawi inakufaa nini? Inakukamata bie. Lakini mie na Alex hatuamini nini? Hatuamini uchawi na hatuamini ulozi. Alexi, tunazipenda kuile wimbo wako utuimbie, kunyimbo yako utuimbie kwa kapande kadogo, utuimbie kwa tu kama hautojali.
Yaani vizuri kwa sababu ndo kipaji ambacho tumepewa na Mungu. Lakini watanielewa kwa sababu naumwa. Naumwa kabisa, lakini ndaimba tu.
Wow.
Ya. Maisha yangu yamebadilishwa, si uchawi, ni Yesu Kristo. Usamani wangu umebadilishwa, si ujanja, ni neema ya Yesu. Kati ya waliochaguliwa, mimi sikustahili, ni neema, ni neema. Ya ndio hivyo.
Hey guys, nafikiri unamsikia gisi kuna kipaji na umeona gisi anauma lakini anajitahidi kuimba. Guys, mlike, mcomment na msubscribe na mshare. So tutarajie video siku gani? Video hiyo wimbo.
Wimbo wangu kuna video.
Iko na video? Yeah. Oh wow. Nilifikiri haina video. Kumbe iko na video. Yeah. I like that. So tutarajia nyingine wimbo siku gani ama mwaka gani ama mwezi gani?
Ya ni vizuri tena nawaambia watazamaji ambao mnatutazama sasa hivi. Ya vile vile nina ingine wimbo ndani ya YouTube ambayo yatoka video na inaenda kuitwa kwa ukombozi. Ya tumekombolewa na Yesu. Ya iko kwenye mtandao na inatolewa video soon hapo mwezi wa 10.
Wow, guys, msikose kwenda hiyo wimbo ya ukombozi. Ni kweli tumekombolewa na Mungu. Alex, kuko watu wenye unaweza salimia wa state yenu ama anywhere, hata Kongo hata Afrika, anywhere unaweza msalimia.
Ya, naweza kusalimia mandugu na majamaa na marafiki ambao wanatazama kwa hii channel sasa hivi.
Wow.
Kwa sababu sio kawaida. Na niseme kwanza tunasalimia wote ambao wanatazama hii TV ya yenye nanioji sasa hivi.
Miracle. Wow.
Ya niseme kwamba ni shukrani sana.
Okay.
Ya kwa kila mtu.
Okay. Alexi, thank you so much. Tunashukuru sana kwa kutupatia interview kama Miracle Toto Tivu. Timu ya Miracle inashukuru tena sana. Guys, msahau kulike na kucomment na kushare na kusubscribe. Kiingereza is no easy for me. Kusubscribe. Thank you so much guys. Tunawapenda sana.